Sasa kingine ambacho nilikuwa nataka niwaambie, ambao ndio information nilionayo so far about Polepole, ni kwamba he's still alive. Hii ni information napewa direct na polisi, wananiambia he's still alive, lakini kaumia. Wanasema Asmofele alitoa 4 days, ametoa 4 days, after 4 days auawe. Na hizo 4 days Asmofele alizotoa ametoa ni kama vile wanasubiri tamko rasmi kwa kutoka kwa Samia. Kwa hiyo kama lisipotoka tamko lingine waendelee na ili tamko lake yeye, lakini wanaye wanaangalia kwanza upepo, wanaangalia reaction za wananchi zitakuwaje, wamwachie au wamuue, wanaangalia reaction. Lakini Samia anaye Polepole, anamshikia Polepole. Sasa hivi Samia ndo, yaani dakika hii tunavyoongea, Samia ndo Mungu wa Polepole, yeye ndo anaweza kuzima switch. Sasa hivi wanasubiria Samia awaambie uweni huyo. Kingine ambacho nilikuwa nataka niwaambie ni kwamba tokea issue ya Captain Tesha, jeshi halikaliki sasa hivi. Sasa hivi Mkunda anahangaika, anafanya sijui mauchunguzi, wanajaribu kufind out, anajaribu kufind out kwenye jeshi ni kiasi gani cha jeshi kiko na Captain Tesha. Sasa wanajeshi wananiambia, kwa sababu wamekuwa wakisoma especially jana usiku, wamesoma jana usiku kwenu nyinyi ni leo asubuhi, wamekuwa wakisoma, mnawaambia jeshi chukua nchi, jeshi chukueni nchi, lakini kuna mwanajeshi mmoja ameniambia inakuwa kitu rahisi kwao pale wananchi wanapokuwa wameanza. Lazima muanze, lazima muingie barabarani kudai haki, alafu jeshi sasa, alafu polisi ikiwa mistreat, ikiwapiga, ikifanya chochote, polisi ikiwa mistreat kama vile kuachia silaha za moto, kuua watu, pale sasa ndo wanakuwa wana ile legitimacy ya kuingia na kulinda wananchi. Lakini yani according to them and what they're telling me ni kwamba hiyo tarehe 29 Samia hatoboi, ndugu yangu, hatoboi. Yani situation ni mbaya Tanzania kuliko vile tunavyowaza sisi. Situation ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Na yani sijui Mungu atatusaidia vipi, sijui, kwa sababu kuna watu wachache tu ambao wanaweza kustopisha hii kitu yote, na hao watu wachache hawaelewi kitu.